Hujambo mtazamaji wa Simulizi Media. Ruto siku ya leo ameweza kuanzisha afisi yake Raila, huku akiweka wazi kuwa aliyekuwa waziri mkuu vilevile atapokea ufadhili wa serikali. Rais William Ruto yuko tayari kutimiza ahadi zake kwa Wakenya kama ilivyoainishwa katika manifesto yake ya Kenya Kwanza Alliance. Moja ya ahadi za kampeni ilikuwa ni kuhakikisha kuwa serikali inakuwa na upinzani mahiri na wenye nguvu ambao utaidhibiti. Wakati wa mikutano yake ya mwisho ya kampeni, Ruto alikuwa tayari amekataa kufanya kazi na upinzani kama ilivyoonekana katika utawala wa rais wa zamani Uhuru Kenyatta, ambapo kinara wa upinzani alikuwa upande mmoja na serikali. Kwa mujibu wa gazeti la The Star, mkuu huyo wa nchi anajipanga kuanzisha msururu wa mashauri ya kisheria na sheria za bunge zitakazosimamia ofisi ya kiongozi wa upinzani. Ofisi itadumishwa na kulipwa na walipa kodi, na hii ni katika juhudi za kuimarisha upinzani. Kwa hivyo, ofisi ya upinzani itatambuliwa kikatiba. Muungano wa Azimio la Umoja One Kenya ulikuwa tayari umeonyesha kujitolea kwake kuwahudumia Wakenya kwa bidii kama upinzani. Aliyekuwa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho alirekodiwa punde tu baada ya hukumu ya mahakama ya juu iliyoidhinisha ushindi wa Ruto ikisema kwamba upinzani si hukumu ya kifo. Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka alikariri maoni yake akisema kuwa timu hiyo iko tayari kutekeleza jukumu lake la kuweka serikali katika udhibiti na itahakikisha kuwa Rais Ruto anatimiza ahadi zake. Nikiyarejelea maneno yake, Kalonzo Musyoka alisema hivi: "We are ready to serve in the opposition. 5 years is a short time. In fact, we will be better placed to fight for development while in the opposition." Kiongozi wa ODM Raila Odinga vilevile aliashiria kurejea kisiasa baada ya likizo ya siku 4 katika visiwa vya Zanzibar, Tanzania. Aliahidi kushiriki kikamilifu katika uendeshaji wa serikali na hata akaanza kutilia maanani baadhi ya maagizo ya Ruto, ikiwemo uteuzi wa majaji 6 waliosalia wa mahakama ya rufaa na kuongeza bajeti ya idara ya mahakama. Alisema hili lililenga kukamata taasisi hiyo huru. Na basi mpenzi mtazamaji, jihisi huru kushiriki tafakari, mawazo na maoni yako kupitia jukwaa letu la comments kuhusu swala hili. Ni hayo tu kwa sasa, bonyeza like kwenye video hii kisha uungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media, karibu.